Rahma ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anaitwa kwamba Ar-Rahman, na yeye vile vile ni mrehemevu kwa waumini. Leo ukiangalia mabaya yote yanayofanyika, matusi, dhulma na mambo mengineyo yaliyokuwa machafu, kufanyiana vibaya sisi kwa sisi, kuhamana sisi kwa sisi, kukata udugu sisi kwa sisi, haya yote yanakuja bifuqudani arrahma, ni kukosa kuto kuhurumiana au kufanyiana huruma. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anatueleza katika hadithi hii kwamba bainama rajulu yamshi bitariq, katika muda anayoeleza masahaba amekaa nao wamemzunguka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile nyota zinavyozunguka mwezi, na ndio ilikuwa ada ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanataka wastafidi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kawa wanazunguka kikao kile cha suna. Sisi vikao vyetu sio kama vile shekhe anatoa darsa pale, mmoja kakaa kule tena akategemea ukuta kama hayupo. Hebu utasikia kweli? Khairul majlisi mastuqbila alqibla, kikao kilichokuwa kizuri ni watu kuelekea qibla. Sasa imamu yuko katikati, watu wamzunguka imamu ili waweze kustafidi kutoka kwa yule mtoa darsa. Na hata kama ni mtoto katika tarbia, malezi yaliokuwa mazuri, unataka akuelewe, mfensi uso kwa uso, lakini kageuka natazama kule TV, wewe uko kule, unaambia mwanangu unasemaje? Yeye anashughulishwa na jambo lingine. Wewe kwa uzuri kwanza mwelekeane, mwanangu nataka kukupa nasaha hii. Ndiyo baba, zungumza. Hii ndiyo adabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kati ya muda ambao, akiwaeleza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam nyakati zilizopita hizo, alipita mtu, yule mtu ambaye aliokuwa akisafiri alipatwa na kiu ya maji, kiu ambayo ilikuwa kali sana. Fawajada bi'ra, yule mtu akapata kisima. Kile kisima kilikuwa na maji. Fanazala fihi, akashuka katika kile kisima. Fasharba minha, akanywa miongoni mwa kile kisima maji. Baada ya kunywa maji, fakharaja, akatoka. Kwa saa kwenda kuoga, alikwenda kunywa maji tu, ingekuwa ni kuoga angechelewa. Akatoka. Fa idha kalbun yalhaf yaakulu thara min al-atash, wakati ule yule bwana alipotoka akakuta mbwa anatoa ulimi, tweka kweli kweli ulimi yule mbwa, lakini anatoa ulimi anakula kwa sababu ya kiu ambacho alichokuwa nacho, kiu alichokuwa nacho yule mbwa. Baada ya ulimi unatoka, anatafuta mahala anakula udongo ule ambao uliokuwa na unyevunyevu.
ili aweze kuhifadhika angalau. Yule mtu faqala rajul, yule mtu akasema, faqad balagha hadha alkalbu min alatish ma kana kad balagha minni, huyu mbwa amefikwa na kiu kama kile ambacho kilikuwa kimenifika mimi. La, bwana yule alichokifanya, panazala albir, akaja akashuka katika kisima kile kile. Katika kushuka akavua hofu ambaye alokuwa ameivaa. Hofu ni kiatu. Wale wa Pakistani wanapokuja mara nyingi kwenye kazi ile ya tablighi, wana vile viatu ambao huwa wanavaa. Akateremka ndani ya kisima, amevua ile hofu, famala ama, akajaza ile hofu ile, akaijaza maji, lakini kaivua hofu aliyokuwa ameivaa. Kisha akapanda kutoka katika kile kisima, ile hofu ameifunga kwenye mdomo wake ili maji yasije yakadondoka. Akatafuta utaratibu wa kuweza kuweka ile hofu kwenye mdomo wake ili aweze kushika ukuta zile. Hakuna miti, hakuna daraja, lakini ana hofu ya kile kiumbe ambaye ni mbwa. Mbwa inatoa ulimi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kiu kikali kweli kweli. Katoka na yale maji. Alipotoka na yale maji, akafanya kazi ya kumnyoshelezea yule mbwa. Baada ya kumnyoshelezea, katika hadithi, fashakara Allahu lahu wa ghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru yule kwa ile ikhlasa aliyoionyesha yule, na akamfutia madhambi yake. Masahaba wa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuona au kusikia habari ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anaizungumza, wakamuuliza, ya Rasulullah, alana fil bahaimu ujra, je, sisi katika kuwanywesha hawa wanyama, kuwapa chakula na kitu chochote, je, tunapata malipo? Kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fi kulli kabadin rathbatin ujra, kila ini lolote lile ambalo ni bichi unapolipa chakula. Bimaana Mtume anakusudi, mtu alikuwa anapenda sana mambo ya majazi sana. Mtu yoyote, kiumbe chochote kile ambacho kiko hai, utakapokipa maji au chakula utapata malipo. Allahu akbar. Waislamu, hebu tuangalie kwamba yule bwana kazi ambalo ifanya ilompelekea achukue kile ile hofu yake ili aivue ni kwa ajili ya nini? Ya rahma. Na kilichompelekea yule bwana aweze kupandisha na amnyweshe mbwa ni kwa ajili ya rahma. Ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yule ambaye alomnyoshelezea au alomnyosha mbwa kumnyosha maji, vipi kwa Muislamu ambaye anamfanyia wema Muislamu mwenzake? Muislamu akamfanyia, ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu alimsamehe na akamshukuru kwa ikhlasi aliyoifanya, mtu ambaye alomnyosha mbwa kamnyosha maji baada ya kuona hali yake si nzuri, lakini kiumbe cha Allah. Angalia yule ambaye atakayemnywesha ndugu yake Muislamu atapata malipo gani?
Ambaye tena huyu Muislamu alladhi nataka bikalimati tauhidi wa qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaifa yakunu ya jamaa, vipi takuwa kwa huyu ambaye anamnywesha maji mtu ambaye au anampa chakula au anamsaidia yule ambaye alotamka kalma, atakuwaje huyu? Rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man saqa musliman ala dhamain, yule ambaye atakayemnywesha Muislamu, kamnywesha maji hali ya kuwa na kiu au zaidi ya maji, sakahu Allahu min rahiqi lmakhtum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala naye atamnywesha kinywaji ambacho kina sifa ya arrahiqu almakhtum, kinywaji ambacho kilichokuwa kizuri, kilichokuwa safi, kilichokuwa bora, ambacho kimepigwa sildi, wewe mwenyewe ndio unakifungua.